Aliyekuwa mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Morogoro Theresia Mahongo amesema kuwa elimu ya usindikaji wa mbogamboga kwa akina mama wazalishaji itarahisisha upatikanaji wa mboga kwa kipindi chote cha mwaka, ikiwa ni njia mojawapo ya kukabiliana na madhara yaletwayo na mabadiliko ya tabia nchi. Akizungumza na waandishi wa habari mkoani Morogoro, Mahongo amesema kuwa madhara yaletwayo na mabadiliko ya tabia nchi kwa sasa yanaonekana dhahiri mkoani humo. Mwandishi wetu Judy Kalosai ametuandalia taarifa ifuatayo inayosomwa na Som Mavura.
Mimi ni mama, taifa linanitegemea, watoto wananitegemea, mimi.
Kikundi cha wanawake 25 wa kijiji cha Konga kata ya Nzinga katika manispaa ya mkoa wa Morogoro wakipatiwa mafunzo ya vitendo ya jinsi ya kusindika mboga kwa kukausha kwa kutumia umeme wa jua. Aliyekuwa mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Morogoro ambaye kwa sasa ni mkuu wa wilaya Karatu Theresia Mahongo amesema wanawake ni muhimu kujua mbinu za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi ili kuhakikisha kwamba familia zao zina mboga mboga wakati wote.
Swala la kina mama, sisi ndio wazalishaji. Kwa mfano kwa Morogoro, mabadiliko ya tabia nchi tunayaona. Tangu nimefika hapa nilikuwa naambiwa majira yale ya mvua. Majira ya mvua yalikuwa, nilikuwa naambiwa mvua zinaanza mwezi labda wa pili wa tatu, zinakuwa mvua kubwa za masika na kunakuwa na mvua za vuli. Lakini kitu hicho kimebadilika sana. Kwa mfano mwaka huu tumepata kweli mvua nyingi, lakini sio kwa kipindi ambacho kilikuwa ni tegemeo.
Mahongo amesema halmashauri itashirikiana na viongozi wa mradi huo wa kusindika mboga mboga ili wanawake wengi zaidi wapate elimu.
Na kama tukiwakusanya hapo kwenye senta yao ya wakina mama au mama wajasiriamali akawafundisha, tunaamini hii itaambukiza na wengine na wengine.
Kwa upande wake, kiongozi wa mradi wa usindikaji mboga mboga katika kijiji cha Konga kata ya Nzinga, Esther Mfui, ambaye ni mmoja wa wanawake 10 waliopata mafunzo nchini Uhispania mwanzoni mwa mwaka huu, amesema kilimo cha mboga mboga hakitaki mvua nyingi wala kiangazi kikali, hivyo ni muhimu kujenga utamaduni wa kuhifadhi mboga.
Na mboga yetu hii kwa sababu haihitaji kemikali yoyote, ni nishati ya jua kuondoa maji, kisha kauka, basi tunaipaki vizuri kwenye vifungashio na katika hali ya usafi ambao unazingatia ubora wa ile mboga. Tukishazipaki kwenye vifungashio vizuri vyenye lebo zetu zilizokaa vizuri, zinazoonyesha ni nini kilichopo ndani, zinazoonyesha uzito wa mboga yenyewe, imetengenezwa lini na ni aina gani ya mboga, basi hapo inakuwa tuna uhakika bidhaa yetu iko tayari kwa kuuzwa sokoni. Kwa hiyo wakati huo tunaweza tukazipeleka sokoni au tukatunza ndani kwa ajili ya kula kwa baadaye, kipindi ambacho msimu sio wa mboga, wa ukame.
Baadhi ya wanawake wa kijiji cha Konga waliofaidika na mradi huo wanaelezea mafanikio.
Baada ya utaalamu huu, naona sasa tutakuwa tumesonga mbele, kwa sababu mboga zetu zitakuwa haziendi tena jalalani. Tutakuwa tunazitumia vizuri, tutakuwa tunazihudumia kama tulivyokuwa tunahudumia mara ya kwanza kwa moyo mmoja, ili kusudi twende mbele.
Hapo kabla mboga ikiwa mbichi unaweza ukaenda kuitumia kwa siku moja hiyo hiyo, na ikilala ikiwa mbichi labda siku mbili tatu ni sawa sawa na kuiharibu. Lakini hivi sasa mboga ukishaipaki kama hivi umeipaki, yaani matumizi yake ni ndani ya mwaka mmoja. Kwa hiyo una uwezo wa kuhifadhi hata kama ukupata soko leo ukapata soko tena kwa siku nyingine ikaendelea.
Nitajitahidi mimi mwenyewe kufanya hii shughuli kupitia elimu ambayo nimeipata hapa. Sitabaki tu kubweteka kwa sababu nimepata elimu basi nipumzike, itabidi nifanyie kazi.
Wanawake 10 waliopata mafunzo kwa ufadhili wa taasisi ya Mujeres por Africa ya nchini Uhispania wanatekeleza miradi mbalimbali katika mikoa 6 ikiwa ni pamoja na Dar es Salaam, Mwanza, Kigoma, Kilimanjaro, Morogoro na Pwani, wakiwa pamoja na waandishi wa habari 5 wa masuala ya mabadiliko ya tabia nchi na mazingira kutoka Chama cha Waandishi wa Mazingira nchini JET. Swaumu Mavura, TBC, Dar es Salaam.